Kama ipo sehemu ambayo wadokozi wamenyooshwa, basi Njombe, kijiji cha Hukumbulu, kata ya Kifanya, maarufu kwa Mzee Mtali Kindonga. Hapo jaribu kuiba asali ya mzee huyu uone. Hebu ona biashara inavyojiendesha hapo. Umeona eh? Kama ndege isiyokuwa na rubani hivi. Ndiyo maana hizo chupa za asali unazoziona hapo zinauzwa, lakini kama unataka kuinunua asali hiyo, basi pesa unatumbukiza humo ndani ya hiyo birika, halafu unachukua asali yako unaondoka. Na kama kuna chenji imebakia, basi humo humo ndani ya hiyo birika unachukua chenji yako bila wasiwasi wowote. Sasa njoo jaribu kuchukua chenji isiyokuwa yako hapo, ukione cha moto. Mwewe anakupongeza Mzee Mtali Kindonga kwa kujiwekea heshima katika biashara yako. Na kama itawezekana mzee, basi njoo na Dar es Salaam bwana, uwakomeshe wadokozi, maana wapo kibao. Asali hiyo, birika hiyo, chukua asali, weka pesa humo, halafu ondoka. Mzee yeye hayupo, mitambo yake tu ndio inafanya kazi. Mwewe hana zaidi, anaruka kutoka Njombe. Huu.